Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana. Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana. Shairi langu latoka katika kitabu cha Nehemia 8 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 4, tena mstari wa 5 hadi wa 6, tena mstari wa 8 hadi wa 10. Na mkarara wa shairi langu linakwenda hivi: Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana. Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana. Siku ile ya kwanzia mwezi wa saba tokea, alfajiri lipojia, nayo giza kupotea, kuhani aliingia, torati amebebea, pawazi lisimamia vizuri wamuonea. Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana. Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana. Hapo walikusanyika, wamejawa na shauku. Wanaume walifika, wamama watoto huku. Ezra lisoma mpaka adhuhuri hiyo siku. Neno la Mungu kafika, hekima mwongozo huku. Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana. Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana. Jukwaa la miti wima lilojengwa kwa heshima, ndo Ezra alisimama, watu wakimtazama. Lipofungua kusoma, wote kiwa mesimama. Mungu wakimtazama, wakishangilia wema. Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana. Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana. Amina, amin, amina, sauti wakapazia. Ishara kuu ya wana mikono kimwinulia, wakamwinamia Bwana kifudi kusujudia. Wakajawa nguvu sana za maneno ya sheria. Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana.
Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana. Ezra naye Nehemia kwa upole walinena. Leo kwetu metimia, kwetu ni siku ya Bwana. Sihuzunike kilia, nguvuze raha ya Bwana. Watu waliposikia walimsherekea Bwana. Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana. Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana. Chakula, vinywaji bora kuandaliwa vitamu. Wanyonge lipata bora wakatengewa sehemu. Siku hiyo kawa bora, furaha kuu muhimu. Furaha kati ya fora, mshikamano lidumu. Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana. Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana. Kafunuliwa sheria kifasaha na makini. Amri yakashikilia yake Bwana kwa undani, pamoja kusimamia mwili moja kwa imani. Mungu akishukuria kwa upendo wokovuni. Leo siku takatifu yenye furaha ya Bwana. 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 Amina.